Na kama mkiniweka kwenye kundi lenu, na kuahidi kuwa nitafanya kazi kubwa sana. Naahidi kuwa sitoropoka ropoka, sitakuwa mlopolopo. Mkuu, naomba unifikirie kwa hilo tafadhali.
Tumeona tukusamehe, ila kwa sharti moja. Inabidi ukamue baba yako.
Sawa mkuu, nimekubali.
Safi sana.
Unanikashifu eh? Asa limesha nikuta baya. Nimeenda kule hawajanipokea. Muone kwanza mzee una roho mbaya kama nini.
Na uchawi ni kujirudisha nyuma.
Nafikiri kuna njia rahisi ya kumwangamiza yule mzee.
Lakini tushakubaliana kwamba yule mzee tunamwacha.
Ni bora kumwangamiza kupitia damu yake mwenyewe.
Bonyeza neno subscribe kama wewe ni shabiki yetu kindakindaki wa movie hii inayokwenda kwa jina la Kipesile. Utakapobonyeza neno subscribe utaonyesha kwamba wewe ni moja kati ya watu wale ambao mnatamani sana movie zetu zitoke kwa wakati, lakini pia zitoke zikiwa ndefu zaidi. Support yako tu itatufanya sisi tuwaishe movie kwa wakati, lakini pia tutoe episode zilizokuwa na dakika ndefu zaidi. Sasa leo hii niko hapa kukwambia mambo fulani ambayo utaniacha comment yako mwishoni kuhusiana na haya mambo ambayo ninakwenda kukwambia. Movie yetu mahali ambapo tumeishia ni kwamba tumeona kuna sakata ambalo Halima ameambiwa kwamba aende akamuue baba yake mzazi. Akifanya hivyo basi atapewa nafasi kubwa sana katika shirika la washirikina, lakini pia atapewa cheo kikubwa sana, kwa sababu wakisema wamuunge saizi katika grupu la wachawi itakuwa ni vigumu, kwa sababu baba yake ana nguvu sana. Hivyo wachawi wanaogopa kumuunga, kwa sababu wakimuunga baba yake atawainukia juu kwa juu, atawasambaratisha wote, kwa sababu mzee huyo inasemekana kuwa ana nguvu ambazo hata wachawi wenyewe hawafahamu asili ya nguvu hiyo imetokea wapi. Sasa Halima hakuwa na namna nyingine ya kufanya, kwa sababu tayari alikuwa ameshaomboleza sana sana kwa wachawi ili kusudi aweze kujiunga na kundi lao, ili kusudi yeye aweze kulipiza kisasi kwa baba yake ambaye amemkosea heshima mara nyingi. Sasa wachawi hao waliona ni vizuri kutumia mwanya huu ambao Halima anataka kujiunga kwao ili kusudi kuweza kumshinda adui yao ambaye ndo yule baba yake na Halima. Sasa Halima angekuwa na akili timamu au angekuwa ni mtu mwenye kufikiri sana, basi asingefikiria kumkasirikia baba yake, kwa sababu laiti angejua kama wale wachawi ni adui zake wakubwa na baba yake. Kwa sababu laiti angejua kwamba wale wachawi ni adui zake wakubwa na baba yake, basi angeamua kuungana na baba yake ili kusudi kuweza kuangamiza. Sasa hiki kitu anachokifanya ni kwamba anaenda kuungana na wale washirikina. Yeye anafikiri analipiza kisasi kwa baba yake, lakini kitu anachokifahamu ni kwamba hata wale wachawi pia wana hasira na baba yake, wanataka kumuua ili kuweza kumshinda. Halima hatumii akili hata kidogo. Basi wewe kama shabiki yetu unadhani ni kwamba Halima atafanikiwa kumuua baba yake au hatofanikiwa, kwa sababu wachawi wanatumia mwanya wake ili kusudi kuweza kumshinda baba yake? Andika komenti yako hapo chini kuhusiana na lile wazo au zile fikra ambazo wewe unazizani kwamba Halima atafanikiwa kumuua baba yake au hatofanikiwa. Kwa kukomenti kwako na kusubscribe na kushare na kulike kwako kutakuonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu kindakindaki. Maoni yako ukiacha hapo chini tutakuja kupita nayo na tutafanya vile kama ambavyo wewe unataka. Lakini pia ukiacha maoni yako hapo chini utaonyesha kwamba wewe unatufuatilia sana kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.